Kwake mabao mawili, lakini tukampigia mpira mnene sana, mpira mkubwa sana, pamoja na kwamba alishinda goli mbili, lakini yeye mwenyewe tayari akasema hapa tayari mimi nimeshatolewa, kwa sababu kama nyumbani kwangu huyu bwana amenitawala namna hii, nikienda nyumbani kwake atanifanya kitu gani? Kwa tayari huyo tukawa tumeshamtoa kisaikolojia. Hiyo ndiyo record ya Simba ugenini. Sasa hiyo record, na ukiangalia Simba kuanzia mechi ya kwanza na Al Masry hadi kufika mechi ya kwanza na Ahli Tripoli hadi kufika mechi ya mwisho na Al Masry, ubora wa Simba unaongezeka. Sasa hiyo inatupa sisi wana Simba confidence ya kwamba mechi hii tunavuka, kwa sababu Stellenbosch tuna uwezo wa kumfanya chochote pale pale nyumbani kwake. Ndio maana nawaambia ndugu zangu waandishi, nendeni mkawaambie Watanzania Simba anacheza fainali mwaka huu. Wewe ulikuwa mpiga picha, siku hizi umekuwa mwandishi.
Mambo yanabadilika.
Wengine anasema kwamba hamna bahati sana na mji wa Afrika Kusini.
Bahati na apply kwenye mpira wa miguu lakini sio kwa Simba Sports Club. Ni makosa ambayo tuliyafanya mechi na Kaizer, mechi na Orlando, makosa ambayo tume accumulate na kuingiza kwenye sehemu ya masomo, na ndio maana tunasema mechi hii na Stellenbosch Simba anakwenda finali, kwa sababu hatuko tayari kuona tunarejea makosa yale. Lakini ukiangalia kwenye mizani Simba na Stellenbosch, Simba tuko juu sana in terms of kila kitu. Sasa huo ubora ambao unatuweka sisi juu ndio ambao tunakwenda kuutumia katika mechi hii ya marudiano, Simba aende hatua inayofuata. Ndio maana tunajiamini sana ya kwamba sisi tunakwenda fainali.
Semaji, kuhusiana na Jean Charles Ahoua, baada ya kukosa ile nafasi dakika za jioni, mashabiki wamekuwa kwa namna fulani wakimbeza, hata baadhi ya mashabiki wa klabu ya Simba wenyewe. Lakini wewe uliwahi kuandika kwamba ni namba 10 bora kuwahi kutokea ndani ya klabu ya Simba. Pengine kutokana na hili ambalo linaendelea kuhusiana na Jean Charles Ahoua, unawaambia nini pia wana Simba, lakini pia hata ambao sio wana Simba?
Ni kweli amekosa goli na ametudisappoint na kuwa disappoint wana Simba wengi. Ni goli ambalo kila mtu anaamini angefunga. Unajua Jean Charles Ahoua ana uwezo mkubwa. Yaani ingekuwa ni mchezaji mwingine pengine watu wasinge kasirika sana, wasingechukia ama wasingeumia sana. Lakini watu wanaamini Jean Charles Ahoua ile sehemu alistahili kufunga kwa sababu ya ubora wake. Unajua saa nyingine ubora wako ndio unaweza ukakuhukumu. Kwa hiyo Jean Charles Ahoua ubora wake ndio ambao unamhukumu. Watu wanaamini kabisa, yani wewe Jean Ahoua kwa ubora uliokuwa nao hapo ungeweza kufunga. Kama uliweza kufunga goli kutoka a far distance ukapiga mkwaju ukaenda moja kwa moja kunyavu, unakosaje hapa wewe na goli? Kwa hiyo ndio hukumu ambayo anaipitia Jean Charles Ahoua. Lakini yote kwa yote ni makosa kwenye mpira wa miguu. Wako top players ambao wamewahi kukosa tena a very clear chance kuliko hata ile ya Jean Charles Ahoua. Sasa hatuna sababu ya kumsomangila. Muhimu tumtie. Kumsomangila ni na Kiswahili na kumsomangila yani hivyo yani.
Sinki.
Yani kuna nini? Hakuna sababu ya kumzonga zonga, kufanya fanyaje. Ni kosa, bahati mbaya. Hata yeye tena pengine yeye alikuwa anahitaji zaidi hilo goli kuliko mtu mwingine yeyote yule. Lakini bahati mbaya haijakuwa vile ambavyo ilivyopangwa kuwa. Yote kwa yote, hatuna budi sisi kama wanasimba kusimama nyuma ya kijana wetu Jean Charles Ahoua, kwa sababu ukiendelea kumzodoa alafu siku 7 zijazo unamtaka huyo Jean Charles Ahoua aende akakufungia magoli ya kukupeleka fainali, unakuwa unajiumiza mwenyewe. Kwa hiyo tumpe moyo, tumwambie kwamba unaweza ukafunga tena na tunakutaka ukafunge tena ili apate courage ya kwenda kutupigania. Tunamhitaji sana Jean Charles Ahoua katika mechi ya fainali.
Semaji, wakati mchezo wa kwanza unamalizika kule visiwani Zanzibar, kapteni wa Simba Mohamed Hussein alizungumza kwamba kuna watu ambao wanadharau lile goli moja ambalo Shinda kule, lakini ndio hilo goli ambalo pengine litakuja liwapeleke nyie kwenye hatua ya fainali. Kwenye hili pengine unazungumziaje ushindi wa goli moja ambao huku mliupata huko ugenini unakwenda kuwa faida gani kwenye mchezo wenu ambao unafuata?
Mimi ninachojua tunafuzu. Yaani hicho ndicho ambacho mimi ninajua, tunafuzu safari hii Simba Sports Club. Tumebakisha safari moja ya kutumia Terminal 3 msimu huu. Tumebakisha safari moja ya kutumia terminal yetu hapa ambayo itakuwa ni safari ya fainali, na sio mbali hapo, ni mwezi wa 5.
Safari moja fainali
Mwenyezi Mungu atupe uhai. Sasa tunafuzu kwa namna gani? Hilo namwachia Mwalimu Fadlu na vijana wake. Inawezekana goli la Jean Charles Ahoua alilolifunga dakika ya 44 ya kipindi cha kwanza likadumu kwa dakika zote likatupeleka fainali. Sijui mmenielewa eh? Inawezekana goli la Jean Charles Ahoua likadumu ndani ya muda wa siku 7 peke yake likatupeleka fainali.
Inawezekana.
Inawezekana, kwa maana kule mechi ikaisha bila bila, lakini wakitufunga tutawafunga,
Yaani wasichokoze nyuki kwa kifupi.
wakitufunga tutawafunga, sababu timu hii ya Simba kwanza huwezi kuifunga goli 2 bila,
haiwezekani.
haiwezekani. Huwezi kuifunga goli 3 bila Simba hii. Ukitufunga goli 2 kuna letu moja,
Utarudi kwenye mchezo huo.
ukitufunga goli 3 kuna zetu 2. Simba anakwenda fainali mwaka huu.
Kwa mashabiki taratibu pia kufika Afrika Kusini.
Ya utaratibu wa basi ulishindikana, mabasi mengi bei zilikuwa kubwa sana na wengi wakawa wanasema ni mbali. At least ingekuwa Johannesburg tungeweza kufanya kitu, lakini Durban magari mengi yamechomoa kwenda. Utaratibu pekee uliopo ni kwa ndege, na anayehitaji kusafiri shirika la ndege la Tanzania ambao sisi ni ndege yetu Simba Sports Club ATC wanakwenda wana ruti ya Afrika Kusini. Kwa hiyo anayehitaji kwenda Afrika Kusini aje ATC akate tiketi yake. Afu bei yake ni ndogo sana, huwezi amini. Kwenda na kurudi bei yake ni dusko mno. Yaani ni ndogo kweli kweli, huwezi hata kuamini nikikwambia bei yake. Yaani nashindwa kuelewa kwa nini nyinyi mmeshindwa kwenda, ndugu zangu waandishi.
Tunakuja tunakuja nyuma, tunafuata.
Mnakuja very well. Kwa hiyo unachukua zako hapa pipa ATC mpaka Johannesburg. Ukifika Johannesburg una option mbili. Upande ndege nyingine kutoka Johannesburg kwenda mpaka Durban ambayo ni mwendo wa lisali moja au na bei yake ni dola 245 mpaka 280 hivi kutoka Durban kwenda mpaka, kutoka Johannesburg mpaka Durban. Au unaweza kupanda basi, ni mwendo wa saa 6 da Dodoma fulani hivi kutoka Johannesburg mpaka Durban. Kwa basi ni kama 90,000 hivi za Kitanzania. Kwa hiyo unaweza ukaamua ukatalii, ukapanda zako basi, ukaja zako mdogo mdogo, barabara nzuri Afrika Kusini mpaka unafika zako Durban. Ukifika Durban tuwasiliana, jamani, mimi ni Mtanzania, niko hapa Durban. Sisi tunafanya logistics za kutafuta tiketi kwa ajili ya Watanzania wote tuingie kwa pamoja uwanjani siku ya mchezo. Na iko movement kubwa ambayo inaendelea Afrika Kusini hivi sasa kwa kusanya Watanzania wote waishio miji mbalimbali ya Afrika Kusini.